Kama love ni pesa, hapana.
Mm. Mm. Mm.
It's a feeling in you.
Mm.
Now you are expressing it.
Naam.
Yeah.
Mm.
So ni vizuri kuelewa maana ya upendo katika ndoa, na ukuwa upendo wa ukweli,
Mhm.
Mm.
upendo ambao unaonyesha matendo.
Mm.
Naam.
Na unajua upendo ambao hauna matendo, hata huo upendo hakuna mtu atavutiwa naye, hawezi vutiwa naye.
Mhm. Hauwezi vutiwa na upendo kama ule. Aha. Inakuwa ngumu.
Lakini ukiwa na matendo utakuvutia.
Naam.
So ni vizuri sana katika ndoa yetu tujue ya kwamba Mungu alikusudia tukuwe na upendo ulio wa ukweli, upendo ambao utaleta furaha katika ndoa.
Naam.
Yeah.
Labda tupokee tu kibao kisha tuzidi kusonga mbele, na tukasema kama una ujumbe unaweza ukazidi kudondosha.
Mm.
Labda kwenye ujumbe mfupi kuna ambaye anasema asante sana kwa mafundisho, nimejifunza mengi, ubarikiwe mchungaji. Ni Lucy tokea maeneo ya Esumba.
Amen.
Mm.
Amen.
Mm.
Ina mtu akasema sweetie sweetie sweetie.
Mm.
Sijui hiyo ndio love ambayo tunazungumzia mchungaji ama ni gani?
Basi hapo hapo hapo.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio sweetie sweetie sweetie.
Lakini si maneno peke yake, because unaweza itwa sweetie, sweetie, sweetie and
Mm.
Ah,
in actions
Mm.
aha.
hakuna kitu.
Unasema matendo.
Mm.
Matendo.
Aha.
Kwa ubariki.
Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari,
We na furaha,
harusi maua tabasamu suti na shela.
wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndiyo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie, baby, Haikuwa rahisi tufike my love, leo hii, na hapa tulipo ndiyo siku yetu ipo muhimu sweetie. Ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu.
Mchungaji, napenda huo wimbo.
Hata mimi naupenda. Ngoja wacha nikwambie kitu.
Hadi sasa. Aha, naam.
Unajua corona ilinikosea sana.
Yes.
Nilikuwa napanga nitengeneze tu dina ya waliooana, especially wa siri ya ndoa, na niwaandae watu wakuje tufundishane, alafu tutimue dance.
Aha. Naam. Hey, hey. Yes. Aha. Sweetie, sweetie, sweetie.
Kila mtu adansi na wake.
Uambie
Yeah.
Eh?
Lakini tumeanza, tutaona.
Ah. It is loading.
Kwanza hii uniwekee tu hiyo.
It is loading. Hiyo tu. Sweetie, sweetie, sweetie.
Hiyo ndio tutadance nayo.
Hiyo ndio, yani tukue tuchape mafundisho, tufanye vitu practically, alafu tukue na dina ya masuti.
Aha. Aha. Naam. Aha. Yaani
Yani ile kitu hujawahi ona
mchungaji unasema vitu vinafanywa practically.
practically,
Kama ni ukuhug, una hug
yani
Unajua kuna mwanaume ako kwa ndoa hajai hagiwa na
na hata ajui
hajawahi.
hajawahi hug.
inafanywa namna gani by the way.
Hajawahi.
Aha.
Na hata wengine wajui kuhug.
Sasa sijui mchungaji hapo itabidi kiboko utakuwa nacho ama namna gani?
Ah ah,
Naam.
nina seti tu kiwanja tu stage na iseti.
Aha. Aha. Kama hujui una copy from your friend,
Sisi we,
Eh.
ah?
no, not your friend.
Mm.
We are teacher.
Eh.
We
Oh.
Hapo ndio utapata,
will be able to demonstrate.
Eh.
Aha.
hapo ndio utapata mtu anaangalia mwenzake vile wanahagiana pale, ndio huyu pia anapata namna ya kuhug mwenzake.
Aha. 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 Naam. Lakini najua pia mchungaji Lucy anasema namna gani?
Eh.
Anasema mchungaji Joy anasema yeye wao ni walimu.
We
Yeah.
Anasema now we want to set an example.
Mm.
Yes. Look at us.
Yes.
will do the practical.
Nachangamkia pale.
In fact your practical ndio Mungu akipenda ndio tunaambia watu tafadhali simama na sisi kwa hii kipindi.
Naam. Ijeza. Aha. Aha. Aha.
Supporters, followers.
Follow us.
Aha.
Tulikuwa tunapanga yani tukue tu tutafute mahali resort mzuri.
Naam.
Na watu
Hiyo si mambo ya kanisa sasa.
Si ya church.
Kwa madhabahu.
you know, shida na wachungaji tumehubiri holiness holiness na tumesahau ndoa pia.
Aha. Aha. Naam. Aha. Aha.
Kuna is,
It's our only institution anyway.
Unajua mtu mwingine wanga anasema wawili wawili wanaopendana. Sasa ndio inafanyika hapo.
hapo
Aha. Dakika zinakatika 41 ikaweze kutimu saa 6.
hiyo song.
Aha. Kali sana.
Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 Haikuwa rahisi
Na ameboeka.
Rafiki yangu, na wewe ni nini? Mimi ni wewe, kwa nani
Sijui ameboeka.
Siti ameboeka.
wangu? Rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha.
Nakipenda kile, nakipenda kile, mwana jigiji.
Mwana nyanya.
Omwana e Britania.
Mwana switi,
Mwana mbele.
Omwana eshindu.
mwana tomato.
Beta wale ambao ni wawili na wameshikana kabisa kabisa, wamekuwa mwili mmoja na upendo ukaonekana.
Ndio.
Amen.
Mchungaji, karibu.
Asante sana. Nataka nilete pia jambo lingine ambalo Mungu amekusudia katika ndoa. Mungu alikusudia tusikuwe na talaka katika ndoa. God purposed that there should be no divorce in marriage. Dunia ambayo tunaishi saa hii, watu wamewacha nini? Wamewacha kanuni zake Mungu, wanajifanyia mambo yao wenyewe.
Mm,
Kumbuka tukianza kipindi zake tulisema ndoa tusifanye vile sisi tunajua, tufanye vile Mungu anatuambia tufanye.
Yes.
mm,
Na katika ulimwengu tunaishi saa hii, watu hawafanyi vile Mungu alisema.
Naam.
No wonder mtu anasema ndoa si kitu, hata wenye wako ndani sioni. But ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe aliweka na akakianzisha.
Naam.
So Mungu akakusudia unapoingia katika ndoa, jua ya kwamba hataki talaka.
Naam.
Na mara nyingi tumekuwa na talaka nyingi. Unajua mtu unaweza kuwa kwa ndoa na umetalakiwa tayari.
mm.
Na uko tu kwa ndoa.
Uko tu ndani lakini ushakuwa divorced.
Umeshakuwa divorced.
Aha.
Hiyo state inaitwa divorce before divorce.
Divorce before.
Divorce before divorce.
Aha. Niko ndani lakini aha.
Mmetalikiana.
Umetalakiwa kabla ya
Lakini
Umetalakiwa.
kutalakiwa.
hiyo ni hatari, hiyo ni hatari.
Mapishi tofauti, kitanda
Aha.
Tofauti.
Aha.
tofauti, milango tofauti, wewe unatokewa mbele, mwingine anatokewa nyuma, kila mtu na geti yake.
Tofauti.
Aha.
Na ni ukweli.
Na nisipate umepita geti yangu.
Aha. Na kuna na kuongeleshana labda pia ni ngumu.
Geti ah ah,
Aha.
Sasa hapo mna
tutaongeleshana aje na sasa hakuna umoja.
Mlango ni yako, geti.
Aha.
ni yako,
Hiyo ni hatari bwana.
Na funguo.
but the same house. The same house.
Na funguo mmebadilishana vifunguo. Wewe na funguo zako, huyu na zake.
Naam.
Yes.
So already you are in marriage lakini you are divorced.
Ah.
Kuna wale wengine labda wameenda kotini na kuna wale wengine tu wali walk away. So lazima ujue kwamba Mungu anachukia talaka. Na katika Malaki 2:11 tuone vile Biblia inasema. Malaki 2:11.
Malaki.
2:11.
Biblia inasema 11, Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemwoa binti ya Mungu mgeni. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo, pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Niendelee.
Endelea.
Tena mnatenda haya nayo.
Ruka mstari wa 16.
16 Biblia inasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadhari roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Kizungu kinasema, I hate divorce, says the Lord God of Israel, and I hate a man's covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty.
Mm,
So guard yourself in your spirit and do not break faith. Mungu anasema anachukia talaka.
mm,
Wakati uko katika ndoa, mumeoana, mumeheshimu ndoa, mnafanya kazi kwa umoja, kusikue na talaka.
Naam.
mm,
Kusikue hata na mtu ambaye atatamani kutalaki mwingine, atatamani kuacha hiyo ndoa.
mm,
Na siku hizi vile tulikuwa tunasema watu wanaingia katika ndoa apime. Mungu hataki uingie kwa ndoa upime, maana ukipima na upate Haiendi vile unataka, si utatoka.
Naam. Mhm.
Mm.
And God hates divorce.
Divorce.
Hataki talaka.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo kusudi la Mungu kubwa ni ya kwamba tusikue na talaka katika ndoa.
Mm.
Naam.
So lazima wanandoa tujichunge, na wale ambao hajaingia, usikuwe unakusudia uingie ujaribu alafu kikiumana utoke.
Naam. Mhm.
Hapana,
Mhm.
Ndio maana usikuwe na haraka kuingia.
Naam.
kuingia.
Mhm.
Hivyo ndio tuna advise vijana, usikuwe na haraka kuingia, usishurutishwe kuingia, usilazimishwe kuingia,
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuingia.
maana ukishaingia hakuna reverse gear, na hata ukireverse, tulisema mambo ya consequences.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam.
Unaweza kusema sintaacha tu Brayo, Kevo, Kevo, Kevo ananingoja, but hiyo kuacha Brayo, you got into a
Mhm. Nitaacha tu Burayo nitaachana na yeye. Aha, naam. Mhm. Mhm.
A covenant, yeah.
covenant with Brayo,
Mhm.
Na
Mhm.
you are now breaking,
umukasi.
You are breaking that covenant.
getting into another with Kevo.
Covenant. Aha.
The consequences are there.
Aha. Naam.
So usiingie kwa ndoa ukijiambia akinisumbua sintatoka.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwanaume hawezi niletea, mwanaume lazima akuletee kwa sababu kupeleka kwa ndoa.
Mhm. Mhm. Naam.
Kicheza na hiyo imelaani.
Lazima, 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 lazima.
Mwanaume hawezi niletea, kukuletea lazima atakuletea kwa
Aha.
Yeah.
sababu hiyo ndio ilikupeleka kwa ndoa, uletee.
Aha. Aha.
Mambo ya kusema mwanaume hawezi niletea,
Ati huyo hawezi nibebea.
nibebe, kukubebea mpaka akubebee.
Huyo hawezi nibebea mimi. Lazima akubebee wewe.
Sipangwingwi. Ndoa ni kupangwa.
Utapangwa na nini?
Wacha tuambie young people out there, ndoa ni kupangwa.
Aha. Aha. Ndoa ni kupangwa.
Kama hauko tayari kupangwa, usidhubutu.
Aha. Aha.
Hiyo msemo si ya ndoa by the way.
Aha.
Na Mungu.
Hiyo ni ya siasa.
Aha.
Mi sipangwi
Aha. Ati mimi sipangwingwi.
Sipangwi.
ni siasa.
Ah, nani?
Like, mahali
Ndoa.
Aha.
popote pale lazima upangwe.
Aha.
Ikuwe ni mahali unafanya kazi utapangwa.
Aha. Naam.
Tapangwa.
Ikuwe kanisani wachungaji tuko, tutakupanga.
Utapangwa. Aha.
Mm.
Ukikuja kwa ndoa lazima upangwe.
Aha. Lazima upangwe.
Na mbele ya Mungu ningependa kuongeza kwamba mbele ya Mungu ndoa ni kama simiti, uongeze na mchanga, mchangarawe yani, alafu uongeze na kokoto na uongeze maji na ukoroge vizuri, hiyo mixture ishikane vizuri.
Mhm. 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 Weka yote pamoja. Inashika, wacha ikauke.
Mbele ya Mungu ndoa ni kama concrete.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo mixture ukiongeza vizuri na uachilie kwa muda fulani inashikana kabisa na hata hutapasua na tindo.
Aha. Ni ngumu.
Sijui utapasua na baruti ama nini. Sasa inafaa ikae hivyo milele na milele.
Aha. Aha.
Mungu ndiye ataitenganisha na kitu inaitwa kifo.
Kifo.
Aha.
Yeah.
Naam.
Na kama atatokea mmoja ambaye atatenganisha hawa wawili, basi atalaaniwa katika jina la Yesu.
Yeye ni kifo, huyo
Naam.
Yeah.
mtu ni kifo.
Yes.
In fact katika Mathayo 19:6 Biblia inaongea kuhusu hiyo 19:6 Biblia inaongea kuhusu yule ambaye atatenganisha.
Matthew 19:6, the Bible says, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
6, yeah.
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mhm. Mhm.
Aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
Naam. Mhm.
Na unajua wewe kama mke unaweza kuwa mwanadamu, wewe kama mume unaweza kuwa mwanadamu.
Mhm. Unaweza kuwa kwa ndoa yako mwenyewe.
Unaona, kwa ndoa yako mwenyewe na unaitenganisha.
Aha. Naam.
Na Mungu anasema usiitenganishe, maana kuna ghadhabu yake Mungu unapotenganisha ndoa.
Naam. Mhm. Mhm.
Na wewe mama, wewe baba, usitenganishe ndoa ya watoto, kwa sababu ni Mungu ndiye amefanya nini?
Naam. Mhm. Ameunganisha.
Ameunganisha.
Aha.
Kwa hivyo tukue uangalifu, maana ye anayechukia laana, aliyeunganisha, atakuachilia ghadhabu.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna watu waliamua kutoka kwa ndoa na akasema mimi nitaoleka, mpaka wa leo hajawahi settle na mtu.
Naam. Mhm.
Yaani aliona huyu kuna better ones.
Bado ana. Aha. Aha.
Huyu Zack tutahangaishana na Zack mpaka lini?
Waache huyu jamaa akae hapo, wacha ashinde hapo.
Shinda hapo, unapasua miaka 10, 20 down the line, unapatanga tu Kevo anakucheza, anaenda.
Naam. Aha. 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 Burayo.
Anakuacha.
Brayo plays you around Stano.
Mwingine anaitwanga Riko, anakuja anaendanga hivyo, wanaenda tu wakiendanga hivyo.
Kwa Kiluhya tunasema anaenda anajigonga gonga miguu tu akiendeleanga, anajigonga gonga tu apate mahali ya
Aha. Aha. Naam.
So utapata tu
kusettle.
Aha.
uliacha ndoa na sasa wewe uko tu.
Naam.
By the way, hiyo process ya kumove, ukianza tu kusonga, utasonga.
Naam. Mhm.
Utasonga my friend.
Mhm.
Yaani ukianza tu kusonga
Utaenda ukiendanga hivyo.
Na
utasonga.
Aha.
Mungu atarefusha hiyo mwendo.
Unapelekwa Mombasa, unawachwa huko.
Aha. Aha.
Na Mungu atarefusha hiyo mwendo ya kusonga.
Niliona mwingine
Utasonga unaendelea.
Naam.
alipelekwa Nairobi na akifika Nairobi akawachwa kwenye
Aha. Akaachwa Nairobi.
Kwa mataa.
Na jamaa kaondokea.
Na jamaa
Unajua Nairobi kama mtu anaishi inaitwaje
Aha.
Huruma
Mukuru kwa Njenga.
Aha.
Hiyo nyumba unajua kitu iko ndani ni stove.
na kablanketi kamoja,
Na mattress ni mbili.
Na unajua ni soft na iko na tambi mbili pekee.
na kablanketi
Zile zingine
So akichoka na wewe Mukuru kwa Njenga, hiyo stove na mattress.
anakuachia.
Niliambiwa kuna mahali mattress zinauzwa zile mzee.
Anakuachanga na hiyo hivyo.
Anaenda Kawangware 46 ama ni 56, anatafuta ingine kama hiyo.
Aha. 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 Aha.
Mm.
So ulienda Nairobi, hata ukuambia wazazi umepata mtu, wewe ulienda tu, watu wajui uko wapi.
Aha. Aha.
Now you are in Nairobi, umeacha kwa nyumba rent ya wenyewe amekuachia, hauna food, hauna nini.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Sijui hata alifanyaje ndio akapata fare akarudi nyumbani.
Mm.
Na alikuwa ameacha ndoa.
Aha.
Eh,
Umetoka kwa ndoa, umefata Burayo, Burayo
eh.
Yaani kwa sababu ati
amekufrustrate.
Anakupeleka na hii.
Unaenda na hii.
Zaka
Eh,
Aha.
anakuambia tukae tu hapa home tulime mboga.
Aha. Aha.
eh, eh,
Unaniambia mimi ni mtu wa capital my friend.
Niambia ni mimi mtu wa majuu bwana naenda.
eh. Jiji.
Aha, jiji.
Niangalie vizuri.
Aha.
Mm, jiji kuu.
Alafu
Kufika huko.
Mhm.
saa ile nawacha huyo nyumbani, anaenda kwa vishindo,
Mhm.
Mm.
anamtumia huyu ma messages mingi, utawahi, utaniona, utafanya nini?
Aha. Eh. Wewe uko na nini bwana?
Eh, mm,
Uko na nini?
Alafu kule endako Mungu naye itafika pahali atazuia huko,
Aha.
mm,
atafunga hiyo njia.
Aha.
mm.
Sasa inabidi sasa anaanza kuangalia kule penye alitoka tena.
Aha.
Na ukiangalia nyuma na Zaka alijisort.
Anaanza. Mhm. Ah, mimi nilishajipanga bwana.
Zaka.
Eh, maisha inaendelea.
Life inaendelea bwana.
Mm, amen.
Tayari tunasonga mbele.
Yes.
Ningependa nilete point hii alafu tuone vile msimu zinaenda.
Mhm. Naam.
Mm.
Labda tukaweze kuzidi kupokea kibao hiki kwa muda tu mchache, kisha mchungaji atupe ile pointi nyingine, kisha utakuwa unasemezana nasi.
Mm. Yeah.
Sweetie.